Kutoka Washington DC, hii ni Sauti ya Amerika VOA, na kukaribisha kwa Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum. Jina langu ni Kenneth Bwire. Haya ndiyo yaliyomo jioni hii. Zelenskiy amewafuta kazi maafisa wakuu wa usalama huku Russia ikiongeza mashambulizi mashariki mwa Ukraine. Na maandamano yanaendelea Sri Lanka licha ya kaimu rais kutangaza hali ya dharura nchini kote. Waandamanaji wanasema ni lazima kaimu rais naye ang'atuke. Karibu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskiy amefuta kazi mwendesha mashtaka mkuu na mkuu wa idara ya usalama, ikiwa ni mabadiliko makubwa kuwahi kutekelezwa katika serikali yake tangu Russia ilipovamia nchi hiyo miezi mitano iliyopita. Zelenskiy ametekeleza mabadiliko hayo huku wanajeshi wa Russia wakiwa wanaongeza mashambulizi kwa lengo la kutoa sehemu kadhaa mashariki mwa Ukraine. Amesema kwamba hatua ya kumfuta kazi mwendesha mashtaka mkuu Iryna Venediktova na mkuu wa usalama Ivan Bakanov inatokana na kuongezeka kwa kesi za uhaini dhidi ya maafisa usalama wa Ukraine.
Станом на сьогодні зареєстровано
Kufikia leo visa vya uhalifu 651 vimeripotiwa. Vinahusu uhaini na vitendo vingine vinavyoshirikisha wafanyakazi katika afisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka, idara ya upelelezi na idara ya usalama.
у 198 кримінальних провадженнях відповідним особам повідомлено про підозру.
Wahusika wamepewa taarifa kuhusu kesi za uhalifu 198. Zaidi ya wafanyakazi 60 katika afisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka na idara ya usalama wamesalia ofisini na kuendelea kufanya kazi dhidi ya nchi yetu.
Зокрема, понад 60 працівників органів прокуратури та Служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти.
Zelenskiy vile vile amesema kwamba amemwambia waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau katika mazungumzo kwa njia ya simu kwamba Ukraine haitawahi kukubali hatua ya Canada kuipatia Ujerumani bomba la kusafirisha mafuta la Nord Stream, akisema kwamba Ujerumani inaweza kutoa bomba hilo kwa Russia baadaye.
Це питання не просто
Hili suala halihusu tu bomba la gesi, hili ni suala la kuheshimu vikwazo. Hata ukiukaji utakaofanyika sasa hivi kwa hili suala moja, ukiukaji utafanyika kwa masuala mengine. Russia inafanya hivi kwa njia za kiujanja kuhusu gesi na kuchochea ukiukaji wa vikwazo. Kuna njia za kutosha kwa kutoa gesi kutoka Russia kuingia Ulaya na ni lazima kila nchi iheshimu kanuni zake.
Zelenskiy vile vile amejibu matamshi ya onyo kutoka kwa naibu wa Baraza Kuu la Usalama kwamba shambulizi lolote kuhusu daraja linalounganisha Crimea na Russia litasababisha mgogoro mkubwa kwa utawala wa Ukraine. Kiwango cha joto kimeongezeka sana nchini Uingereza na Ufaransa huku moto ukiendelea kuteketeza misitu kusini magharibi mwa Ulaya bila kuwepo ishara yoyote ya kuzima. Watabiri wametoa tahadhari kwa idara 15 za Ufaransa kutokana na kiwango cha juu cha joto, huku serikali ya Uingereza ikishutumiwa kwa kukosa kuweka mikakati ya namna ya kukabiliana na ongezeko la joto. Watabiri wanasema kwamba maisha ya watu na viumbe wengine yamo katika hatari kubwa. Ongezeko la joto ambalo linasambaa likielekea sehemu za kaskazini ni la pili kutokea kusini magharibi mwa Ulaya katika wiki za hivi karibuni. Moto unaendelea kuteketeza misitu nchini Ufaransa, Ugiriki, Ureno na Spain. Maelfu ya ekari za misitu imeteketea huku watu na watalii wakihama sehemu hiyo. Wanasayansi wamesema kwamba joto hilo linatokana na mabadiliko ya hali ya hewa na wameonya kwamba kuna uwezekano wa matukio kama hayo pamoja na ukame kuongezeka.
On va avoir une journée qui va être compliquée, liée aux températures, mais également liée au changement de direction du vent, ce qui fait que certaines zones qui aujourd'hui n'étaient pas consumées, dans la journée ou tout du moins en fin de journée, risquent de l'être.
Tutakuwa na wakati mgumu katika siku za baadaye, sio tu kwa sababu ya kuongezeka kwa viwango vya joto, bali pia kutokana na upepo kubadilisha mkondo. Hii ina maana kwamba baadhi ya sehemu ambazo hazikuwa na matokeo ya moto kutokea katika misitu zinaweza kushuhudia hali hiyo.
C'est notamment le cas sur le secteur autour de Sophia. J'invite les gens.
Maafisa nchini Uhispania wameripoti matukio 20 ya moto kuteketeza misitu na ambayo yamekuwa vigumu kuyadhibiti. Ekari 4500 za moto zimeteketea kusini mwa Galicia, kaskazini magharibi mwa Uhispania. Zaidi ya watu 16,000 wamelazimika kukimbia makwao na vituo 7 vya kuwapa watu makao ya dharura kuundwa kutokana na moto unaoendelea kuteketeza misitu na makao ya watu.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Abdu Shakur Abud anakusomea mkusanyiko wa habari nyinginezo.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanatazamiwa kuidhinisha msaada mwingine wenye thamani ya euro milioni 500 kusaidia kununua silaha kupeleka Ukraine. Wakiidhinisha msaada huo, itafikisha msaada uliotolewa na umoja huo kufikia euro bilioni 2 tangu Russia kuvamia Ukraine Februari 24. Mawaziri hao pia watakubaliana juu ya kupiga marufuku uagizaji wa dhahabu kutoka Russia. Vikwazo vya nchi za Ulaya kwa Russia ambavyo havijawahi kutokea ni pamoja na marufuku ya mafuta, gesi, kupiga marufuku biashara na benki kuu ya Russia, kuzuia mali za Warussia karibu na utawala wa Moscow na kusitisha uwekezaji mpya nchini Russia. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin amethibitisha tena hii leo dhamira yake ya kuendelea na kile anachokieleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi yuko Algiers kwa ziara ya kikazi nchini Algeria ambako atatia saini mkataba wa kununua gesi zaidi wakati mzozo wa kisiasa unafukuta nchini mwake baada ya ombi lake la kutaka kujiuzulu kukataliwa na rais wiki iliyopita. Draghi alitarajiwa kuitembelea Algeria kwa siku mbili, lakini anapunguza muda wa ziara yake ili kurudi kukabiliana na mzozo nyumbani. Algeria itaipatia Italy nyongeza ya cubic mita bilioni 4 ya gesi mwaka huu, ikiongeza zaidi ya bilioni 21 iliyokubaliwa awali. Kampuni ya mafuta ya Algeria Sonatrach inapanga kuongeza usafirishaji wa gesi wiki ijayo hadi wateja huko Italy. Kutokana na uhaba mkubwa wa gesi na mafuta katika soko la nishati duniani, mataifa mengi ya Ulaya yamegeukia kununua gesi Algeria na hivyo kuisaidia taifa hilo la Africa Kaskazini, mwanachama OPEC, kubadili ukurasa wake kuanza kupata faida baada ya miaka mingi ya kula hasara. Maafisa wa usalama wa Malaysia wamekamata bidhaa kutoka wanyama pori zenye thamani ya dola milioni 18 ikiwa ni pamoja na pembe za ndovu, pembe za vifaru na mifupa ya chui. Maafisa wa forodha wanasema hii leo hiyo ni idadi kubwa kabisa ya bidhaa hizo kukamatwa nchini humo. Mkurugenzi mkuu wa idara ya forodha Zazuli Jona anasema maafisa wa forodha waligundua bidhaa hizo haramu ikiwa ni pamoja na kilogramu 6,000 za pembe ya ndovu ndani ya makontena matatu ya meli katika bandari ya Selangor hapo Julai 10. Makontena hayo yanaaminika kutoka Africa, lakini nchi iliyotoka haikutajwa. Na maafisa wa afya wa Ghana wamethibitisha wagonjwa wawili walioambukizwa na virusi vya Marburg vinavyosababisha ugonjwa hatari unaoambukizwa sawa na Ebola. Watu hao wawili wanasemekana wamefariki baada ya kupimwa kuwa na ugonjwa huo. Kufuatana na maafisa wa shirika la afya duniani WHO, vipimo kutoka Ghana vilichukuliwa Julai 10, lakini matokeo yametolewa leo baada ya kurudi kutoka Senegal ambako sampuli zilikwenda kuchunguzwa katika maabara mjini Dakar. Idara ya afya ya Ghana inafanya kazi hivi sasa kupunguza uwezekano wa virusi kusambaa ikiwa ni pamoja na kuwatenga watu waliokaribiana na wagonjwa hao. Hii ni mara ya pili kutokea visa vya watu kuambukizwa na virusi vya Marburg huko Africa Magharibi, na ishara zake WHO inasema ni mtu kuharisha, homa kali na kutapika.
Ni mkusanyiko mwingine wa habari ambazo umesomewa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Duniani Leo. Darzeni ya waandamanaji wamekusanyika katika kituo cha treni mjini Colombo nchini Sri Lanka kutaka kaimu wa rais Wickremesinghe aondoke madarakani. Ranil aliteuliwa kuwa rais wa muda wa Sri Lanka baada ya Gotabaya Rajapaksa kukimbia nchi hiyo na kwenda uhamishoni ambapo alitangaza kujiuzulu kufuatia maandamano ya miezi kadhaa. Maandamano yamekuwa yakiendelea Sri Lanka baada ya uchumi wa nchi hiyo kuanguka. Kaimu Rais Ranil alitangaza hali ya dharura kumpa mamlaka makubwa ya kuongoza nchi hiyo licha ya maandamano kuongezeka kutaka ajiuzulu. Bunge la Sri Lanka linatarajiwa kumchagua rais mpya katika muda wa siku mbili. Waandamanaji wamesema kwamba tangazo la hali ya dharura halitawazuia kuendelea kutaka kuundwa kwa serikali mpya. Maandamano hayo yanaingia siku ya 100 huku zaidi ya watu milioni 22 wakiwa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa tangu mwishoni mwa mwaka uliopita, anavyoripoti Sunday Shomari.
Kampeni ya kumtimua Rajapaksa ambayo iliandaliwa kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na TikTok ilihamasisha watu wengi kutoka nchini kote licha ya migawanyiko ya kikabila ambayo hutokea mara kwa mara. Wakiunganishwa na matatizo ya kiuchumi, watu kutoka kabila la walio wachache la Tamil na Waislamu walijiunga na watu wa kabila la walio wengi la Sinhala kutaka kuondolewa kwa ukoo wa Rajapaksa uliokuwa unatawala kwa miongo kadhaa nchini humo. Baada ya kumlazimisha Rajapaksa kujiuzulu, waandamanaji wanaelekeza sasa macho yao kwa mrithi wake Ranil Wickremesinghe aliyekuwa waziri mkuu na sasa kaimu raisi, wakati mzozo mbaya wa kiuchumi unazidi kuongezeka. Siriyanta Wickramathilake ni msanii kama wanaharakati wengi. Anasema lengo kuu la mapambano haya ilikuwa kumfundisha Gotabaya Rajapaksa, lakini mapambano haya bado haujakwisha, kuna mengi zaidi ya kufanya.
සියවෙනි දවස, දවස් 100ක් සම්පූර්ණ වෙනවා අදට.
Tunataka kuondoa tatizo la kisiasa la miaka 75 iliyopita, kuondoa rushwa, dhuluma na kila aina ya utumwa, kumwondoa Rais Gotabaya Rajapaksa na ukoo wake wote na kuwafurusha nje ya uwanja wa siasa. Tunapoadhimisha siku 100 tumefanikiwa kuondoa kwenye uwanja wa siasa.
Kulingana na ratiba ya Sri Lanka, waziri mkuu Wickremesinghe aliapishwa moja kwa moja kama kaimu rais kufuatia kujiuzulu kwa Rajapaksa, lakini mwanasiasa huyo mkongwe anachukuliwa na waandamanaji kama mshirika wa ukoo wa Rajapaksa. Hivi sasa ndiye mgombea anayeongoza kumrithi Rajapaksa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika katika bunge siku ya Jumatano. Wabunge 100 kati ya 225 wa chama tawala wanamuunga mkono. Sasa kutokana na mzozo wa kiuchumi wa miezi kadhaa ambao ulisababisha mfumuko mkubwa wa bei na maandamano yaliyomwondoa madarakani rais wa Sri Lanka, wananunua vitu vidogo, wanakula chakula kidogo na kufanya kazi kwa saa chache. Milton Pereira na familia yake, kama wa Sri Lanka wengine, hawawezi kumudu kununua chakula cha kutosha. Mashavu yake yamezama na mifupa yake inaonekana kwenye mwili kama ishara ya mtu anayekabiliwa na uhaba wa chakula.
හරි අමාරුයි. පාරක් මේක
Ni vigumu sana kuishi, kupata mkate wa kula, bei ni ghali.
ළමයි ඉන්න හැදෙන්නේ. ආයේ ජීවත් වෙන්න බොහොම අමාරුයි.
Tuna watoto 6 katika familia. Tunapaswa kuacha kula baadhi ya milo.
එක වේලක් කෑවොත් එක දෙවලක් නිකන් බඩගිනි ඉන්නේ.
Tunakula mlo mmoja, mwingine hatuuli. Ni vigumu sana.
Wanaishi katika kisiwa kinachojulikana kama Slave Island, kitongoji cha watu wa pato la chini katika mji mkuu wa Colombo. Kitongoji hicho kilipewa jina hilo kutokana na bango lenye maandishi yasemayo kama Wareno walioweka watumwa kutoka Africa katika eneo hilo wakati wa ukoloni. Karibu watu 600 wanaishi katika nyumba hizi finyu.
මාළු 250ක් අරගෙන පොඩි පොඩි කෑල්ල කෑල්ල ඔක්කොම කනවා.
Tunaweza kununua gramu 250 za samaki na wakati mwingine ni samaki mmoja tu. Tunalazimika kukata vipande vidogo vidogo vingi ili kila mtu wa familia aweze kula, kwa sababu hatuna pesa nyingi. Watoto na sisi watu wazima tunakunywa tu mchuzi.
Mfumuko wa bei ya chakula ulifikia kiwango cha asilimia 80.1 katika miezi 12 iliyopita hadi mwezi Juni, kwa mujibu wa takwimu rasmi. Katika duka la mboga lililo karibu, wakazi wanalipa rupia 1,000 sawa dola 2.8 kwa kilo moja ya ubuyu, ikiwa imeongezeka mara mbili ikilinganishwa na miezi mitatu iliyopita.
මිනිස්සු ඒකයි මිනිස්සු ඇවිල්ලා සතුට නෑ.
Wananchi wanakuja kununua chakula lakini hawafurahii kwa sababu hawana pesa. Bei zimepanda. Sababu kuu ni kwamba hakuna namna ya kusafirisha bidhaa hizo kwa sababu hakuna mafuta. Ndiyo maana bei zimepanda.
Chakula kinapatikana lakini hakuna pesa, anasema Faizal. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP, karibu watu milioni 5 sawa na asilimia 22 ya raia wa Sri Lanka wanahitaji msaada wa chakula. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Ni story ambayo inasikitisha. Naambiwa kaimu rais anaitwa Wickremesinghe. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tukirejea tutakuwa na habari kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa na habari za spoti. Naitwa Kenneth Bwire.
Kumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansa marupele hikhove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili, Washington DC. Baadaye tutaungana na Idi Ligongo kuletea habari za spoti. Wamarekani wengi hawajapata chanjo kamili na wako katika hali ya hatari huku maambukizi ya virusi vya korona yakiendelea kusambaa kote hapa Marekani. Tathmini hii ni kutoka kwa mkurugenzi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC. Wataalamu wanasema kwamba maambukizi ya virusi vya Omicron yanaendelea kuongezeka na kwamba huenda chanjo mpya ikasaidia kukabiliana na maambukizi. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Kaunti yenye watu wengi zaidi nchini Marekani huenda hivi punde ikarejea tena katika enzi ya amri ya kuvaa barakoa kutokana na COVID-19. LA ni ina makazi ya zaidi ya watu milioni 10 na mkurugenzi wa afya wa kaunti hiyo hivi karibuni alisema inakabiliwa na masharti ya kurejea tena kuvaa barakoa sehemu za ndani kama viwango vya idadi ya wanaolazwa hospitali vitaendelea kuongezeka.
Local jurisdictions, cities, counties, states, should make decisions about mask mandates because communities are different and their patterns of transmission are different.
Mamlaka za ndani, miji, kaunti, majimbo ni vyema zifanye maamuzi kuhusu masharti ya kuvaa barakoa kwa sababu jamii ziko tofauti na mienendo yao ya kupata maambukizi nayo iko tofauti.
That said, CDC has very clear guidance on this as well to their COVID community levels. And the CDC's recommendation is when you're in a high zone that as LA County is,
Hilo likiwa limesemwa, CDC ina mwongozo wa wazi kabisa kuhusu hili pamoja na viwango vya COVID kwenye jamii, na mapendekezo ya CDC ni kwamba unapokuwa katika eneo ambalo limetajwa kuwa zone ya machungwa kama vile kaunti ya LA, watu wavae barakoa wakiwa ndani kwa kweli ni muhimu sana na kwa hakika italeta tofauti.
people wearing masks indoors is really important and really will make a difference. The way I look at this is this is a virus that is still evolving rapidly. We're still in the middle of this pandemic. Obviously, we're in a way better place than we were a year and a half ago versus when the president came into office. Think about where we were in January of 2020 versus now. Much, much better. But we still have work to do.
Wiki iliyopita idara inayosimamia ubora wa chakula na dawa FDA hapa Marekani ilitoa idhini ya matumizi ya dharura kwa chanjo ya COVID-19 ya Novavax. Ni ya kiasili zaidi ukilinganisha na zile za mtindo wa mRNA ambazo zimepatikana wakati wa janga. Baada ya kuzifundisha seli jinsi ya kutengeneza protini kuchochea majibu ya kinga, Novavax ni sindano ya moja kwa moja ambayo ina protini.
Novavax, that was the only one that was a true consideration that based on the protein that is in Novavax vaccine, that was something that I wanted to be a part of.
Novavax ndiyo chanjo pekee ambayo ilikuwa ikifikiriwa kutokana na protini ambayo ni chanjo ya Novavax, ambayo ilikuwa ni kitu ambacho nilitaka kuwa sehemu ya hilo.
Wakati Novavax inatoa jibu njia mbadala mpya kwa wanaosita kupatiwa chanjo, White House inasema ulinzi wa Wamarekani wengi unapungua na huenda wakatakiwa kila baada ya muda kupata chanjo ya booster.
One of the key messages coming out of this moment is if you are 50,
Moja ya ujumbe muhimu unaojitokeza wakati huu ni kwamba kama una miaka 50 au zaidi au hukupata chanjo mwaka huu wa 2022, ni muhimu sana kwamba uende na kupatiwa chanjo.
so first of all, I important why
Chanjo inatoa kinga ya hali ya juu.
science is very clear.
Maafisa wa afya wa Marekani wameonya kwa kirusi Omicron BA.5 ambacho kina idadi kubwa ya kesi mpya, kinaambukiza sana kuliko virusi vilivyotangulia na kinaweza kukabadili kinga ya watu walionayo, ikiwa ni pamoja na maambukizi ya awali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya ni habari zingine pia za kusikitisha kwamba wakati kuna afueni kwamba watu wanasema haya tunarudi katika maisha ya kawaida, onyo linatolewa sana kwa sababu ya kuzembea kutochukua chanjo, inabidi tena kuvaa zile barakoa kila uendako na kufuata masharti mengine ambayo tulikuwa tunafikiri yanatuondoka.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba kiwango cha joto duniani kinaendelea kuongezeka zaidi ya kiwango cha juu cha nyuzi joto 1.5 kilichokubaliwa katika mkutano wa Paris wa mwaka 2015. Onyo hilo limetolewa wakati idadi ya watu wanaokumbwa na kiwango cha joto, mafuriko, ukame na matukio ya moto ikiendelea kuongezeka katika sehemu mbalimbali za dunia. Aida Isa anasoma ripoti kamili.
Guterres alikuwa akizungumza katika mkutano wa 12 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mjini Berlin, Ujerumani. Amezitaka nchi tajiri kutekeleza ahadi zilizotoa ya kutoa fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Let's get serious about the finance that developing countries need.
Kwa hiyo tunastahili kutekeleza wajibu wa kifedha ambao nchi zinazoendelea zinahitaji.
Committing stop paying lip service to the $100 billion a year pledge.
Ahadi ya dola bilioni 100 kila mwaka kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya hewa inastahili kutekelezwa.
Give clarity through deadlines and timelines and get concrete on its delivery.
Tuhakikishe kwamba wanaohitaji msaada huo wa kifedha wanaupata.
And let's ensure that those who need funding most can access it.
Guterres vilevile ametoa wito kwa taasisi kama Benki Kuu ya Dunia kuwajibika zaidi na kufadhili mipango inayohusu mabadiliko ya hali ya hewa. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin kuhusu majadiliano hayo ya mabadiliko ya hali ya hewa, Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesisitiza kwamba kuongezeka kwa hali ya ukosefu wa maji, mafuriko, mvua ya masika na majangwa ni tatizo kubwa kwa bara la Africa.
Bara letu la Africa linaendelea kuathirika na mabadiliko ya hali ya hewa zaidi ya ilivyo katika sehemu zingine za dunia kutokana na uwezo mdogo wa bara hilo kukabiliana na hali hiyo pamoja na ukosefu wa fedha. Ukosefu wa chakula na nishati unaoshuhudiwa kwa sasa umeongeza zaidi changamoto zinazolikumba bara la Africa licha ya matatizo ya uhaba wa chakula, kuongezeka kwa majanga, mawimbi ya bahari, mafuriko na ukosefu wa maji.
Ongezeko la joto na ukame pamoja na moto kuteketeza misitu vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Wanasayansi wanasema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yataendelea kusababisha matukio ya moto kila mara na kusababisha uharibifu mkubwa. Makamu Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Frans Timmermans ameshauri kwamba kuna haja ya kuongezeka kwa matumizi ya mafuta ghafi ili kukabiliana na ukosefu wa mafuta kutokana na vita vinavyoendelea huko Ukraine.
Even if because of this war-like situation,
Kwa sababu ya hali ya vita inayoendelea, tunastahili kuongeza matumizi ya mafuta asili. Hili haitatuondoa kwenye malengo tuliyonayo kulingana na mpango wa Umoja wa Ulaya. Hata kama hatua hiyo itapelekea kuongezeka kwa bei ya gesi, haitatuondoa kwenye malengo yetu ya kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na gesi kwa kiwango cha asilimia 55. Ni hatua ngumu ya kuchukua, lakini Umoja wa Ulaya umejitolea kufanya hivyo.
Waandalizi wanasema kwamba mkutano huo wa siku mbili utatoa fursa ya kujenga uaminifu kati ya nchi tajiri na maskini. Aida Isa, VOA, Washington.
Haya ni mengi sasa ambayo yanaendelea viwanjani kutoka kwenye soka, riadha na mengineyo. Na wikendi hii itakuwa na mambo mengi sana yanayohusu wewe mpenzi wa michezo. Baadhi ya hayo anasimulia Idi Ligongo.
Asante sana Kenneth Bwire, na tunaanzia kwenye mashindano ya riadha ya dunia katika mbio za mita 100 kwa wanawake ambazo zimetawaliwa na wanariadha kutoka Jamaica. Shelly Ann Fraser-Pryce aliyejiandikishia taji lake la tano la mita 100 jana Jumapili kwa kuandikisha sekunde 10.67 akiwa mbele ya Shericka Jackson na Elaine Thompson Hurray, na nafasi zote za tatu za juu kufagiwa na Jamaica. Hakuna taifa ambalo limewahi kufagia medali zote katika mbio hizo kwa wanawake. Ni Jamaica pekee ambayo ilifanya hivyo kwenye Olimpiki kwa wanariadha hao hao na pia mwaka wa 2008. Katika mashindano ya awali, mwanariadha wa Ethiopia Tamirat Tola alishinda marathon kwa wanaume, ambapo alitawala mbio hizo kwa kipekee na kutoa medali ya dhahabu kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 37. Kwa upande wa mbio za mita 10,000, Joshua Cheptegei alikimbia mzunguko wa mwisho kwa umahiri na kutoa medali ya dhahabu kwa kuandikisha muda wa dakika 27 sekunde 27 na nukta 43. Mwanariadha kutoka Kenya Stanley Muru alimaliza wa pili huku Jacob Kiplimo akiwa wa tatu.
Nusu fainali ya kombe la mataifa ya Africa kwa wanawake zinapigwa leo kwa Zambia kukipiga na Africa Kusini, wanasadek hao na wenyeji Morocco wakikutana na Nigeria, mechi zote zikipigwa baadaye leo. Mtanange wa Morocco na Nigeria ndio unaotazamwa sana kutokana na wenyeji kukutana na timu yenye kiwango pia cha juu, huku mchezo huo ukiwa wa kwanza kabisa kwa nusu fainali kwa Morocco, ikiwa ni mara ya tatu kwa timu hiyo kushiriki michuano hiyo. Nigeria kwa sasa ndiyo timu bora kwa Africa na mara kwa mara imekuwa ikishiriki michuano ya dunia na ndiyo imeshinda mara nyingi ubingwa wa mataifa ya Africa kwa wanawake. Timu ya Kamerun ya wanawake ikiwa pungufu imefanikiwa kusonga mbele kucheza hatua ya mtoano kwa ajili ya kombe la dunia mwakani baada ya kuifunga Botswana goli 1-0 katika michuano ya mataifa ya Africa yaliyofanyika Rabat hapo jana. Kamerun wamepata nafasi hiyo katika mashindano kwa manufaa ya goli la nahodha Ajara Nchout. Licha ya upungufu wa Kamerun, Botswana haikufanikiwa kutumia mwanya huo na kujiandikishia ushindi. Licha ya Sweden kuvuna karamu ya goli 5-0 dhidi ya Ureno na kuingia robo fainali katika michuano ya Euro ya mwaka huu, bado inaelezwa kuwa katika hali ya tahadhari kuelekea hatua ya mtoano. Imefanikiwa kusonga mbele kutoka kwenye kundi C ikiwa washindi na kuikwepa Ufaransa katika hatua ya 8 bora, na itacheza na mshindi wa pili wa kundi D katika robo fainali ya siku ya Ijumaa. Kwa upande wa Italia, kocha wake Milena Bertolini ametoa mwito kwa wachezaji wake kujiamini katika mchezo wao wa baadaye leo hii dhidi ya Ubelgiji, mchezo ambao lazima washinde ili kusonga mbele. Italia imejiandikisha pointi 1 mpaka sasa katika michezo yake miwili ya kundi D, ambapo ilipocheza na Ufaransa kwa kutandikwa goli 5-1 na kutoka sare na Iceland ya 1-1. Ikishinda dhidi ya Ubelgiji inaweza kusonga mbele. Kinara Ufaransa ameshafuzu na atakipiga na mshindi wa pili Iceland baadaye leo hii.
Asante Idi. Ameniarifu pale kwamba Wajamaika ndio wenye kutimua mbio, kutimua kwa kasi sana. Kilicho huko Jamaika ambacho kila mwaka katika kila mashindano wanaibuka washindi. Nitamuuliza Idi siku moja kuja aelezee kwa kina zaidi, hasa katika riadha. Na Waganda pia wanafanya vizuri, kama sijakosea, kama medali tatu hivi ambazo wamepokea nchini Kenya. Na kuna sakata linaendelea katika mashindano hayo kwamba kuna baadhi katika wizara hiyo ya michezo walibebana na familia zao kwa kutumia pesa za serikali kwenda kushuhudia mashindano yaliyokuwa yanaendelea, wakati vijana wanajieka uwanjani kutumia nguvu zao. Kuna wengine wanakuja tu kuwasindikiza na wanapokea zao kibindoni na kuangalia mandhari nchi namna inavyokaa. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nikutakie jioni tulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Unaweza sasa kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio na pia kwenye mitandao ya kijamii Africa Mashariki na Kati kwenye voaswahili.com. Asante kwa kutazama.